Kila mahali unapogusa kwenye madini yetu haya, na nataka niseme wazi tu, utatoka kwenye mitambo hii ya madini yetu unakuta ni Tanzania tu ndipo tunasafirishaga michanga kwenda nje, na tunaambiwa ni michanga, na wakati wa kurudi ile michanga huwa hatuioni, inapita kwenye barabara zetu hata inakwenda kusafishwa. Nataka wakati wa utawala wangu hakuna mchanga utakao kwenda nje kusafisha. Wajenge viwanda hapa hapa. Na bahati nzuri wanaposafisha ile wanakwambia titanium, copper au zinki, process yake ni ndogo mno, wanatumia kitu kinachoitwa boiling point. Wajenge finance zao hapa, vijana wetu wapate ajira hapa, wasafishe hapa madini. Tutajua titanium ni kiasi gani, zinki ni kiasi gani, lead ni kiasi gani, copper ni kiasi gani. Tanzania tupate pesa. Tumechezewa vya kutosha. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania ninayoitaka. Eneo la Shinyanga ni eneo la madini kila mahali, lakini wachimbaji wadogo wadogo wanapovumbua kuna madini, wameshakuja wakubwa wanasema ni eneo lao. Wakati wa kuvumbua wamevumbua wadogo wadogo, yakishapatikana tu rubohira biza kabatare. Nimeshatoa maelekezo kwa waziri wa nishati na madini, wakishavumbua wananchi wa kawaida hilo eneo wanapewa wao kwa ajili ya kubinafsisha. Haiwezekani sisi wa Tanzania tukawa wa kukimbilia magwangara tu. Dhahabu ni yetu, na saa nyingine hata tunaibiwa. Huo ndio ukweli, wala hatuwezi tukaficha. Nataka katika haya masuala ya madini, madini yaweze kusaidia Watanzania wa kawaida. Tanzania tuna madini ya kila aina, tuna gesi, kuna madini ambayo hata nchi nyingine hawana. Juzi pamevumbuliwa gesi inaitwa helium, wengine wanaita inert gas, wengine wanaita noble gas, wengine wanaita stable gas. Iko kwenye nchi mbili tu duniani. Tanzania imepatikana. Tuna madini ya tanzanite yako Tanzania tu, tuna graphite, tuna kila kitu, lakini Tanzania imekuwa ni shamba la bibi. Tutaweka mikakati mizuri, kama ni sheria tutazibadilisha ili madini haya yaweze kuwanufaisha Watanzania, hasa Watanzania maskini. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo kwa kila mikakati ninayoitumia na ninayoifanya, ndugu zangu Wanakahama, mjue wapo ninaowaudhi. Kila hatua ninayoichukua wapo wanaoudhika, ni wachache sana, na mimi nimeamua kudili nao mpaka mwisho. Nina uhakika na ninyi mnakubaliana na mimi, hao wachache waliokuwa wanatunyima rasilimali za Tanzania nishughulike nao mpaka mwisho wa dunia. Ni lazima tujenge Tanzania mpya. Tanzania ni yetu na Mungu ndiye alitupa Tanzania. Ndiyo maana kila mahali ninapokwenda ninawaomba ndugu zangu mniombee. Ninafahamu mzigo nilionao, ninafahamu shida iliyopo mbele, lakini kwa sala zenu na kwa maombi yenu na kwa umoja wenu tutafika. Nasema uongo ndugu zangu? Wangapi wataniombea? Wangapi wataniombea tena? Wangapi mara ya mwisho mtaniombea jamani? Kahama oye! Ninafanya haya kwa niaba yenu. Ninafanya haya ndugu zangu wa Kahama kwa niaba ya Watanzania. Ndiyo maana mimi kwangu ninasema Tanzania kwanza, vyama vyetu nyuma. Tanzania kwanza, vyama vyetu baadaye.
Siasa nzuri ni kwa Watanzania kula washibe; Niliomba kuwatumikia na mimi nimesema nitawatumikia kwa moyo wangu wote, na kwa yoyote atakayekuwa anajaribu kunikwamisha nitamshughulikia kweli kweli, kwa sababu anataka kunichelewesha kipindi nilichopewa na wananchi wa Kahama na Watanzania kuipeleka Tanzania mpya; Kampeni zimeshakwisha, sasa ni kazi; Haiwezekani nchi yetu kila kampeni inapoisha inakuwa kila siku ni kampeni; Watu mtalima lini? Watu mtaenda lini shambani? Tunataka kampeni inapokwisha, na ndio maana huwa inatolewa miezi miwili au mitatu. Tunazunguka wengine uongo wa kila aina, kutukanana kila siku; Ukishaisha uchaguzi ni kazi; Ndio maana nawaomba ndugu zangu wa Kahama, mniunge mkono, muunge mkono serikali niliyoiteua; Kwa madisi waliokuwepo walikuwa 139, wamerudi 38, 101 wote wapya; Wakurugenzi walikuwa 186, wamerudi 60, 126 wote wapya, na ni kila mahali, si kwa marasi, si kwa mawaziri; Nimetengeneza baraza dogo, nataka nitengeneze nchi ya kisasa; Tumechoka kuwa tunaomba misaada na misaada yenye masharti; Nataka sisi tuwape misaada wanaokuja kuomba huko, kwa sababu sioni sababu ya kutokuwapa misaada wao; Nchi ni tajiri, ina ardhi kubwa tu, unaweza ukalima chochote;
Pamoja na kuzungumzia suala la madini, Rais Magufuli pia akazungumzia masuala mengine yenye lengo la kukabiliana na kero zinazowakwaza wananchi, yakiwemo kuondoa utozaji wa ushuru kwa watu wanyonge, yaani wenye biashara ndogondogo za mazao na mifugo, na kuboresha huduma za kijamii ikiwemo kutatua tatizo kubwa la uhaba wa maji katika maeneo ya kanda ya Ziwa na kusambaza nishati ya umeme;
Ninyi mlioko hapa, kila mmoja ana shida zake, kila mmoja ana shida zake, na shida hizi hazibagui; Unapotoka na kagunia kako ka mchele kwenda sokoni, unadaiwa kodi, hawaulizi wewe ni chama gani; Anapokwenda bwana biashara kwenda kushika watu wanaouza mchicha, ambao ule mchicha wala hawakusaidia hata kumwagilia maji wakati wanalima wale wakina mama, haulizi hata kama wewe ni chama gani; Ndiyo maana mimi nimesimama hapa, na hiyo ndiyo kazi niliyoiomba; Niliomba kupunguza kero kwa wananchi wadogo wadogo; Nimesikia kilio chako Mheshimiwa mbunge wa hapa, na bahati nzuri wewe mbunge, kama ni pesa unazo, ulikuja kwa sababu ya upendo wa wananchi wa hapa, ulitaka kuja kuwafanizia kazi, ukuja kufanya biashara; Nimekushukuru na moyo mzuri; Najua mkuu wa mkoa unanisikia, mkuu wa wilaya unanisikia, mkurugenzi wa wilaya unanisikia, watendaji wa vijiji unawakata mnanisikia, wenye viti wa vijiji mnanisikia; Nasema kuanzia leo, nasema kuanzia leo msiwasumbue hawa wafanyabiashara wadogo wadogo; Nasema kuanzia lini? Kuanzia lini? Wa kunisikia mmenisikia; Niliomba kura na walionipa kura ni hawa wakina mama na wakina baba wadogo wadogo; Niliomba kura kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi hawa; Sikuomba kura kwa ajili ya kuja kutengeneza matatizo; Niliomba kura kwa ajili ya kuja kutatua matatizo; Mimi ninapenda sana watu walipe kodi, na siku zote nimekuwa nikisisitiza lazima walipe kodi, kwa sababu serikali haina shamba; Kodi ikikusanywa ndipo tutajenga maji, tutatengeneza barabara, tutaleta madawa na kadhalika; Lakini sikusema kodi ikusanywe kwa watu maskini; Nataka kodi ikusanywe kwa watu wenye maduka; Nataka kodi ikusanywe kwa wakina Kishimba; Wakati wakulima hajakusaidia hata mbolea, wakati wakulima hajakupa hata mbegu, wakati wakulima hata bwana shamba hajaja kukueleza kwamba wanapandaje upate mbegu nzuri; Wao wanasubiri tu na vikaratasi barabarani, ukishatoka kuvuna lipia hapa; Nasema haya hapana; Na huyo bwana biashara, kwa sababu wengine wanasema hii hapa ni kazi tu, kumbe anatafuta hela yeye mwenyewe; Wanasema hili ni agizo la Magufuli; Sijawahi kuagiza mtu mimi ukachukue kodi kwa mtu anauza mchicha; Anauza mchicha kusudi akanunue vidonge vya mke wake; Amelima tumiwa, anauza pale barabarani, unataka alipe kodi? Nataka niseme, na ninasema jamani, mnanisikia? Jamani, hawanisikii tu; Nataka wananchi wa maisha ya kawaida waishi kwa raha katika nchi hii; Hawa ndio waliniweka madarakani na walinituma nikafanye kazi zao; Mimi nachukia rushwa, nataka Watanzania walipe kodi, lakini si kodi za wanyonge; Ninataka Watanzania mfanye kazi, na bahati nzuri Kahama mnajitahidi kufanya kazi; Kila mmoja analima, anafanya nini; Huwezi ukamtoza mtu kodi kwa mazao yake aliyoyashughulikia mwenyewe; Wachukue kodi kwa mafuso na magari makubwa yanayopita yamebeba mchele na kadhalika; Si kwa mtu anapeleka kagunia kamoja akauze akanunue nguo yake au uniform ya mtoto, unamwambia lipa kodi; Huo sio utaratibu, na sitaukubali utaratibu huu ndani ya serikali yangu ninayoiongoza; Tumepanga kuanza kujenga reli ya kisasa, kuacha reli ya wakoloni ya Wajerumani inaitwa narrow gauge; Tunajenga standard gauge, tunaijenga kutoka Dar es Salaam, itapita Morogoro, inapita Dodoma, inakuja Tabora, inakuja Isaka, inaenda Rwanda na Burundi; Kwa hiyo itapita Kahama; Najua mna barabara, lakini na reli inakuja; Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu tumetenga trilioni 1 na tenda zimeshatangazwa; Niwaombe wananchi wa Kahama, kwa sababu utakapoanza ujenzi wa hii reli itapita katika maeneo yenu, mtafute ajira kule ili mpate pesa; Ila niwaombe kwa vijana, kwa sababu hii reli tunaijenga kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, msije mkaiba vifaa, msije mkaiba mafuta, mtakuwa mmeniangusha; Mtalipwa mishahara yenu vizuri, na ninyi mfanye kwa moyo wote; Tukishajenga reli hapa kutoka Isaka mpaka Keza na Burundi, bidhaa zitakuwa zinapita kwa treni ya kisasa; Watu mtasafirisha bidhaa zenu; Utalima matikiti maji hapa, badala ya kuhangaika yatakwenda kuliwa Dar es Salaam. Mtaona watu wa kila aina. Katika mpango huo huo wa fedha za maendeleo kwenda kwa ajili ya maendeleo, tumetenga fedha. Najua Kahama tumepata maji, lakini si maeneo yote yamepata maji. Tunataka haya maji tuyapeleke Kagongwa, tuyapeleke Isaka, tuyapeleke Tinde, tuyapeleke Nzega, tuyapeleke mpaka Tabora. Lakini kuna maji mengine tutayatoa katika mto Malagarasi kuyapeleka Urambo na Kaliua. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.